Kama utakuwa umepitia katika mitandao ya kijamii siku hizi mbili tatu, nadhani utakuwa umekutana na hii story ya aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Israel Mwenda. Kama unakumbuka, mwishoni mwishoni mwa dirisha hili kubwa la usajili, Israel Mwenda aliachana na klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Watu wote tukawa tunajua tayari amesharipoti kambini na tayari anaitumikia klabu ya Singida. Lakini siku hizi mbili tatu zikatrend taarifa kwamba bwana Israel Mwenda bado hajaripoti kambini katika klabu ya Singida, na zikawa zinapigwa story kwamba Israel Mwenda bado anaidai klabu ya Singida signing fee, ile hela yake ya usajili. Jana klabu ya Singida ikawa imeandika barua ya wazi kupitia mtandao wa Instagram, barua ambayo ilikuwa ikielezea kwamba klabu ya Singida tayari imeshamlipa signing fee mchezaji Israel Mwenda na inahitaji kumuona akiripoti klabuni hapo. Katika ile barua ambayo waliposti Singida Black Stars, wao wanadai kwamba walisaini mkataba na Israel Mwenda, mkataba ambao walikubaliana kwamba katika signing fee, yani ile hela ya usajili, watamlipa shilingi milioni 200 za Kitanzania. Na katika hiyo shilingi milioni 200 za Kitanzania watamlipa kwanza shilingi milioni 140, ambapo katika ile hela ya signing fee itakuwa imebakia shilingi milioni 60. Kwa hiyo Singida wanavodai kwamba ile milioni 60 iliyobaki watailipa muda wowote ambao mchezaji atakuwa tayari ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa baada ya taarifa hiyo, dakika chache tu mchezaji Israel Mwenda kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, kupitia Insta story yake akaposti picha hii, picha ya mtoto ambaye ni kama anatabasamu fulani hivi, alafu katika ile picha akaandika na caption ambayo inasomeka hivi kwa lugha ya Kiingereza. Aliandika, "When you know the truth and they still lie", kwamba pale unapojua ukweli na bado wanadanganya. Sasa hili chapisho ambalo alichapisha mchezaji Israel Mwenda likazua mjadala mpya mitandaoni, watu wakijiuliza ni uongo gani ambao klabu ya Singida Black Stars itakuwa imedanganya kupitia mitandao. Baadaye kupitia Clown Sport ya Clown FM wakamhoji mchezaji mwenyewe Israel Mwenda, na namnukuu hapa kitu alichojibu: nipo kwenye mchakato wa kuvunja mkataba, nyie subirini mtapata taarifa. Singida wapo nje ya makubaliano tuliyokubaliana. Mpira wetu una changamoto sana. Alafu baadaye utasikia wazawa wana matatizo. Akaulizwa kwamba ni klabu gani utaenda baada ya kuvunja huo mkataba. Israel Mwenda akajibu kama ifuatavyo: nitaenda wapi sababu dirisha limeshafungwa. Hela nilionayo inanitosha kuishi hata misimu minne bila kucheza mpira. Kiufupi ni kwamba sina timu. Hayo ndio maneno ambayo aliongea Israel Mwenda kupitia interview aliyofanya Clown Media. Sasa leo tena klabu ya Singida Black Stars wameposti barua nyingine ya wazi ambayo inasema hivi: tunapenda kuwataarifu wadau na mashabiki wetu kuwa management ya mchezaji Israel Patrick Mwenda imeutaarifu uongozi wa klabu yetu kuwa unaomba uchukue jukumu la kumlipa mchezaji fedha kiasi cha shilingi milioni 60 kwa makubaliano kwamba fedha hizo zitalipwa na klabu kwa management hiyo kama ilivyotakiwa kwenye mkataba. Uongozi wa Singida Black Stars hauna pingamizi juu ya swala hilo. Klabu inasisitiza kuwa mchezaji afike kambini haraka kutekeleza majukumu yake ya kimkataba. Aidha, klabu inatoa rai kwa wachezaji wawe wanasoma vizuri vipengele vilivyopo kwenye mikataba kabla ya kusaini ili kutokugeuza maswala wanayosema kiungwana kuwa ni sehemu ya mikataba. Imetolewa na uongozi wa Singida Black Stars Septemba 4 mwaka 2024. Clown Media wamemhoji baba mzazi wa Israel Mwenda, Mzee Patrick Mwenda. Kuna ukweli wowote kuhusu sakata la mwanao Israel Mwenda? Mzee Patrick akajibu kama ifuatavyo: ni kweli uongozi wa Singida Black Stars umesema utatuingizia pesa siku ya leo, na wao wanataka baada ya kuingiza pesa wamuone mchezaji Singida. Nimewaomba muda mpaka Alhamisi ili kijana afanye maandalizi yake, kisha Alhamisi ataenda Singida.
Pengine safari hii watalipa kweli, maana mwanzo alisema hivyo hivyo kuwa watalipa, ila tumezungushwa sana. Nimefurahi kusikia jambo limepita kwa uongozi wa juu, pengine wataingiza pesa hiyo leo. Akaendelea kusema kwamba kijana alipaswa kulipwa milioni 340 kama signing on fee. Ni tofauti na mishahara yake ya kawaida. Signing on fee hii imegawanyika kwamba malipo ya awali atalipwa milioni 200 na msimu wa pili atalipwa milioni 70 na msimu wa tatu atalipwa milioni 70 tena. Lakini taarifa ya klabu ya Singida ilisema milioni 200 tu, maana Watanzania wengi walikuwa wameshaamini kwamba kama kijana ameshalipwa milioni 140, hiyo milioni 60 angemaliziwa baadaye. Hayo ni maneno ya baba mzazi wa Israel Mwenda, Mzee Patrick Mwenda, alipokuwa akiongea na kituo cha Crown FM. Ni upi mtazamo wako juu ya stori hii ya Israel Mwenda na klabu ya Singida Black Stars? Niandikie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.